Mkoa wa Morogoro umelazimika kuongeza vituo kwa ajili ya kuchanja chanjo ya Uviko-19 baada ya wananchi kuhamasika, ambapo kwa sasa vituo vimefika 90 kutoka vituo 26 vya awali vilivyokuwa vimepangwa. Mratibu wa chanjo ya Uviko-19 mkoa wa Morogoro, Dr. Masumbuko Igembya ameeleza hayo wakati wa kikao cha uhamasishaji wa chanjo ya Uviko-19 kwa wawakilishi wa taasisi mbalimbali zikiwemo za kidini kwa lengo la kupata elimu zaidi ya chanjo hiyo.
Zoezi la kuchanja tarehe 3 tulikuwa tuna jumla vituo 26 vya kuchanja. Kwa maana kila halmashauri ilikuwa ina vituo vitatu ilivyochagua kuanza navyo kutoa huduma hii ya chanjo ya Uviko-19. Lakini tukaongeza, sasa tuna vituo 52. Lakini bado wiki hii tumeongeza tena, tuna jumla vituo 90. Na lengo la kuongeza ni kuhakikisha basi mwananchi hatumii gharama kubwa ama umbali mrefu kupata huduma hii ya chanjo.
Dr. Igembya amesema lengo la kikao hicho ni kuendelea kuweka mikakati madhubuti ya zoezi hilo la chanjo ili watu waepukane na ugonjwa wa Uviko-19, huku akielezea faida za chanjo ikiwa ni kupunguza madhara makubwa ya ugonjwa huo iwapo mtu ataambukizwa.
Chanjo kwenye mapambano dhidi ya corona kulingana na tafasiri mbalimbali za watu ambavyo wanataka kuzifanya. Na hizi tu ni nia ile ile ya kutaka kudhoofisha afya za Watanzania, lakini pia kurudisha nyuma jitihada za serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kupambana na ugonjwa wa corona. Wako watu wanajaribu kueneza chanjo ni mbaya, chanjo ni hatari, inarahisisha na kuharakisha kifo cha mtu baada ya miezi, baada ya mwaka, baada ya miaka, na kila mtu anaeleza anavyojua. Lakini nataka tu niseme, viongozi mko hapa, hakuna sababu mtu anaweza kukutarget kukuua kwa kitu ambacho hata wewe mwenyewe unashtuka nacho. Yaani wana njia nyingi sana za vitu vingi ambavyo tunavitumia kama ungetaka kufanya hivyo. Ukiangalia madaktari hawa, dawa tunazozalisha sisi huenda maybe ni 10% ya total dawa tunazozitumia kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa hiyo if the target ilikuwa ndio hiyo, wala wasingehangaika na kitu ambacho kinaonekana waziwazi kwamba kuna tukitumia hiki wanaenda kudhurika. Wangeweza kutumia madawa mengine tu na bado tungeingia kwenye yale matatizo. Watoto wetu wanapata chanjo wakiwa na umri fulani fulani. Hata mtu mmoja aliwahi kusema chanjo hizi zinatupelekea 1 2 3. Kwa hiyo wangetaka kutarget kwenye eneo hilo pia wangeweza kutumalizia nguvu kazi, kwa sababu hawa watoto ndio wanakuja kukua na kuwa watu wazima, ndio wanaokuja kukua na familia, kuongeza Watanzania kwenye circulation ya